Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha almustami'una alkiram walmushahiduna asayidun wasayidat. Nitumie fikra hii na muda huu kutoa japo kijineno hata kama ni kidogo. Tumetoka kuswali salatul Jumaa na tulieleza dondoo malezi ya watoto katika khutbatul Jumaa. Sasa nikapata kijineno cha kusema kabla sijabadilisha majoho yangu haya, magwanda yetu, kanzu zetu hizi. Oh, ya Rabbi, hii ni simu yangu, unielewe vizuri. Hii simu yangu hapa kuna majina matatu. Asema likulli hizbin bima ladaihim farihin, kila watu kuna mambo wanafurahia nayo, wanaenjoy nayo. Jina la kwanza kuna my life, kuna my love, na kuna my number, na kuna my mai zengine. Na wewe kuna vitu ambavyo ni amazing, ni very important. Umeandika my dear, umeandika my life, my saada, umeandika majina matamu manono manono, majina mazuri haya, majina mazuri. Sasa hapa hatujajua hii my life na my love. Hii my love kitu ninachokipenda, lakini my life, hii my life maisha yangu, manake hayati, uhai wangu. Sasa hapa haya sijui nafikiri my life ni nzuri zaidi kuliko my love, si ndio hivyo jamani? Ni Sheikh Isa, my life na my love ipi kali zaidi? My life. Sasa kuna akhila, kuna vipenzi, na wale vipenzi wamejaa ndani ya moyo wako. Mara nyingine unawaandika mpaka katika bega lako. Wale wenye tabia ya kujichora tatuu si nzuri zile, mara katika paja lake. Yani kila mmoja kile anachokiona ni muhimu kwake. Sasa tuje my love, my lovely, mtu unayempenda, mpenzi wako, bila shaka hata yeye ana hamu, hembu bebi, umenisevuje kwenye simu? Anataka kuona umemwandikaje, na wewe mwenyewe unaandika jina ambalo linaleta nashit, linaleta saada, linaleta happiness. Akikupigia tu umeweka na nyota na kopa mbele, my love, basi ukishaona ile simu yake unatulia, na hata ukipiga ile neno my love. Sasa huyu my love unaonaje ghafla akakuchiti, akakusaliti, au akakwambia hakupendi, na majina yote umeandika kwa vitabu, umejichora sijui matatu, unaonaje uchungu wake? Unaelezeka? Nitakuja kutoa siku moja ushauri wa wanawachuoni, mambo ya kisaikolojia, kwamba kumsahau mtu ambaye kumbe we hakupendi, we unampenda. Miongoni mwazo ni kufuta mapema namba yake, lakini we namba huifuti, na kuna baadhi ya vitu amekununulia. Sasa vile vitu kila ukivitizama, wanachuoni anasema usivitumie. Amekununulia underskirt, kila ukiitizama unamkumbuka. Amekununulia singlet, kila ukiitizama. Amekununulia saa, kila ukiitizama unamkumbuka. Huyu huwezi kumsahau, atakuumiza, na hii haijalishi. Hivi sasa naenda kwenye Ijumaa, nilipigiwa simu na mtu nikamwambia, yahe, tupo kwenye khutba, lakini ananiambia wacha ustadhi nikutumie message. Analia, ni mbaba, kwamba ana my love wake, anampenda sana. Sasa yule my love anataka amdiliti, hamtaki, lakini yeye anasema siwezi kumfuta, picha zake siwezi kuzifuta, kila saa naumia, naumwa na kadhalika. Sasa huu uchungu unauonaje? Huu uchungu ni mkubwa si mkubwa?
Mtu kama sasa huu chungu huu sasa hapa my love, sikwambii ni nani nimemwandika my love, lakini nimeandika my life. My life, hebu nisaidieni jamani, hata nyie mlonzunguka. My life atakuwa ni nani huyu? Atakuwa ni mke kweli huyu? Atakuwa ni nani?
Ni maisha yako.
Sasa shekhe anasema ni maisha yangu. Mimi na shekhe nasema shekhe kachapia. Maisha yangu nitayaandikaje hapa? Hii namba ya simu. Namba yangu ya simu humu haimo. My life ni nani? Kuna my love lakini.
Nampenda.
Sasa huyu anasema wa pili. Sasa nitakuwa sina uadilifu. Na maana kuna my life, kuna my love. Jamani, my life ni nani?
Labda maisha yangu nayapenda Sheikh. Labda.
Sasa hii ni namba ya simu ya mtu.
Ah, chepuko huyu.
La haula. Sheikh anasema hapana. Hamumjui wenyewe vizuri Sheikh Uthman. Hii my life anachokipenda zaidi ni mama yake. Mama yangu nimemsave my life. Murtadha, najua wewe ni kijana wa Kihindi unampenda sana mama yako. Kwenye simu yako umeandika nani? Naye kaandika my life. Huzaifa, mwanangu unampenda sana mama yako kuliko baba yako. Huo ni ukweli usiopingika. Mama yako umemsave nani? Queen. Naona maneno hayo Queen. Haya, mbaba, mama umemwandika nani? Love. Ameandika Love mama. Unaona maneno. Na Sheikh Abdallah tukuchokoze, wewe umeandika nani? Umeandika Mtata. Shekhe kamwandika mamake Mtata. Atakuwa anatuchekesha tu. Na imani hawezi kuandika hivi. Hapa inaonekana majina mazuri yameenda yote kwa mama na kwa baba pia yatakuwa mazuri. Sasa nimesema, unaonaje maumivu ya kuachwa na mpenzi wako yalivyokuwa makubwa? Kila ukiitizama namba yake ya simu si unalia? Sasa je, atafili vipi yule ambaye ameshika simu yake afu anadelete namba ya mama yake kwa sababu mama yake kafariki? Huyu ana maumivu kiasi gani katika moyo? Maumivu haya yanaweza kulingana na maumivu ya kuachana na mpenzi wako, my love? Kwamba leo naifuta namba ya mamangu, na hata mtu akiipiga simu ya mamako vile unavyomjibu kwamba naomba usimpigie mwenye simu kafariki, unajisikiaje wewe katika maisha yako?
Sikia vibaya
Kuna maumivu zaidi ya haya?
makubwa sana.
Sasa kuna watu wamepitia hali kama hii. Mama yake alikuwa mjamzito akimhudumia, akafariki mama yake. Kwenye simu yake liko jina la mama yake. Mwingine kalelewa na mama single mother bila ya baba, wameteseka sana, na kila saa anamjulia hali mama yake, mama vipi, unaendeleaje? Mwisho kabisa simu ya mama yake haipokelewi, amefariki mama yake. Mwingine kakaa na simu ya mama yake mwaka mzima, ingekuwa mpaka sasa hivi mama ananiita majina yake, baba umekula, mama sijui nini, nikienda safari kila pahala, mama sasa hivi tumefika sehemu fulani, tuko na shekhe na sehemu fulani. Lakini hivi sasa kila akitizama haoni tena mama yake wala haoni tena baba yake. Kuondokewa na mzazi ni kitu kinachouma sana. Pale alipokuwa akilala mamako, kile kitanda sasa kinahamishwa, hayupo tena mamako. Sasa wazazi wanauma sana. Kama wazazi wanauma, fikra ya Sheikh Othman sio kuonesha simu yake ameandika my love nani, anaonesha umuhimu wa kuondokewa na wazazi. Simanzi iliyokupata, lakini insha Allahu kheri, bado kuna sehemu ya kuwasaidia wazazi, nao ni kuwaombea dua. Leo ni siku adhimu, ni siku ya Ijumaa. Ndugu yangu, naomba nikupe zawadi. Fika pale Kariakoo, fika baadhi ya misikiti, angalia kitabu hiki kilivyo. Hichi kitabu kinaitwa Adiyatul Mukhtara li Shahri Ramadhan Almubaraka. Maana yake ni dua zilizochaguliwa, ni maalum hasa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani mtukufu. Lakini kitabu hichi kabla ya kuingia dua za Ramadhani, Kuna dua shekhe ameiandika, wa hadhihi hadiyatun adhima lilwalidain, asema hii ni zawadi kubwa, ni zawadi kubwa sana juu ya wazazi wawili baada ya kufa kwao au hata wakiwa hai. Waombee wazazi wako dua kama hizi. Nitaomba dua hii kwa sababu ya wazazi kwa ujumla, alafu hawa wazazi hawa tuitikie mimi na wewe kuwaombea wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na hata wale wazazi ambao bado tuko nao hivi sasa. Ndugu yangu Muislamu, Allahumma salli salatan kamila bisirri al-Fatiha. Amina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin, amin, amin. Tuitikie dua kuombea wazazi wetu tuliofarikiana nao. Allahumma arham walidina, amin. Allahumma arham walidina waghfir lahum warda anhum ridan tuhillu bihi alayhim jawami ridwanik wa tuhilluhum bihi dara karamatika wa amanik wa mawatina afwika wa ghufranik wa anzil bihi alayhim lataifa birabbika wa ihsanik وأنزل به عليهم لطائف برك وإحسانك. اللهم اغفر لهم مغفرة جامعة تمحو بها سالف أوزارهم وسيئات إصرارهم، وارحمهم رحمة تنير لهم بها المضجع في قبورهم وتؤمنهم بها يوم الفزع عند نشورهم. اللهم تحنن على ضعفهم كما كانوا على ضعفنا متحننين، وارحم انقطاعهم إليك كما كانوا لنا في حال انقطاعنا إليهم راحمين، وتعطف عليهم إلهنا كما كانوا علينا في حال صغارنا متعطفين. اللهم احفظ لهم ذلك الود الذي أشربته قلوبهم، والحنان الذي ملأت به صدورهم، واللطف الذي شغلت به جوارهم، واشكر لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فينا ساعين، والرعي الذي كانوا لنا راعين، أفضل ما جزيت به سعادة المصلحين والرعاة الناصحين. اللهم برهم أضعاف ما كانوا يبروننا، وانظر إليهم بعين الرحمة كما كانوا ينظرون إلينا. اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبياتك بما اشتغلوا به في حق تربياتنا، وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق خدمتك، وعف عنهم ما ارتكبوا من الشبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا، ولا تؤاخذهم بما دعوتهم إليه الحمية من الهوى لما غلبت على قلوبهم من محبتنا، والطف بهم في مضاجع البلا لطفا يزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا. اللهم ما هديتنا له من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات وفقتنا له من القربات، فنسألك اللهم أن تجعل لهم منها حظا ونصيبا. وما اقترفناه من وما اقترفناه من السيئات واكتسبناه من الخطيئات وتحملناه من التابعات، فلا تلحقهم منا بذلك حوبا، ولا تحمل عليهم من ذنوبنا ذنوبا. اللهم وكما سررتهم بنا في الحياة فسرهم بنا بعد الممات. اللهم ولا تبلغهم من أخبارنا ما يسوءهم، ولا تحملهم من أوزارنا ما ينؤهم، ولا تخزهم بنا في عسكر الموتى بما نحدث من المخزيات.
ونأتي من المنكرات وسر أرواحهم بأعمالنا في ملتقى الأرواح إذا سر أهل الصلاح بأبناء الصلاح، ولا تقفهم منا على موقف افتضاح بما نجترح من سوء الاجترام. اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد، واسمعهم منا أطيب النداء يوم التناد، واجعلهم بنا من أغبط الآباء بالأولاد، حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دارك كرامتك مستقر رحمتك، ومحل أولئك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم. Hii ni zawadi kwa kila aliondokewa na mzazi, basi aitikie dua hizo sababu ya mzazi wake. Na insha Allah nafikiri makta hii itakuwa ni yenye kukupunguzia huzuni na wewe kuhisi umefanya chochote juu ya mzazi wako. Tuwape pole wale ambao wamepata kuondokewa na vipenzi vikubwa kama wazazi, na pengine wakayumba wakafika maisha si yao, mpaka mtu akasema yote haya ni kwa sababu ya kuondokewa na mzazi. Sheikh Othman ibn Michael ni katika watu ambao kwa bahati mbaya amekuwa kama Imamu Shafi au amekuwa kama Ibn Kathiri, ni mtu ambaye amekuwa bila ya baba katika maisha ya kidunia na changamoto. Siku moja yalinidondoka machozi, nikasema kwa nini nafikia hali hii? Kwa sababu mimi sijawahi kuwa na baba. Hichi kilma kilishawahi kunitoka, hiki ni katika hali ya kutaka mtu kukata tamaa, lakini bado nilikuwa nasema wacha niendelee kupambana. Nasema hivi kwamba watu wengi wamepitisha maisha katika hali hiyo, wasijali, wasiwaze, insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie dua hizi ziwafike, ziwafurahishe na ziwaondoshee mazito, nasi zituondolee huzuni dua hizi. Tuwe na utaratibu huu wa kuwakumbuka wazazi. Naomba nikuage kwa kukuambia wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.